Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Mali Ibrahim Keita aapa kukabiliana na wanamgambo kufuatia vifo vya zaidi ya watu 160 katika mashambulizi ya kikabila. Shirika la ndege la Ethiopian latarajia kutoa ripoti ya awali kuhusu ajali ya Boeing 737 Max 8 hivi karibuni. Machi 26 mwaka 2019. Matumaini yangu umekuwa na siku tulivu na hujambo. Basi karibu tukuarifu yaliyotendeka duniani leo Jumanne ya leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mimi ni Kenneth Bwire. Matangazo haya vile vile yanapatikana kwenye www.voaswahili.com. Manusura wa kimbunga kibaya kilichopiga nchi za kusini mwa Afrika wameanza kupokea misaada ya dharura inayojumulisha madawa, chakula na mahema, huku kiwango cha maji ya mafuriko kikipungua. Shirika la Msalaba Mwekundu linaonya kutokea kwa mlipuko wa magonjwa katika sehemu zilizokumbwa na mafuriko. Kimbunga Idai kilipiga pwani ya Msumbiji na kusababisha upepo mkali na mvua kubwa katika nchi hiyo maskini kabisa kabla ya kupiga mashariki mwa Zimbabwe. Zaidi ya watu 700 waliuliwa katika nchi hizo mbili. Mkuu wa shirikisho la kimataifa la Msalaba Mwekundu na Jamii za Mwezi Mwekundu IFRC El Haji Asi ameonya kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kutokea janga kubwa la kibinadamu na kutoa wito wa kuchukua hatua za haraka kunusuru hali ya afya inayoendelea kuzorota. Zaidi ya watu milioni 2 wameathirika nchini Msumbiji, Zimbabwe na Malawi kufuatia kimbunga hicho. Mamia ya watu bado hawajulikani walipo nchini Msumbiji na Zimbabwe. Barabara kuelekea sehemu zilizoathirika zimetengenezwa huku huduma kwa walionusurika zikiimarika. Tuelekee nchini Tanzania ambapo kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini humo Zitto Kabwe leo amekanusha madai ya msajili wa vyama kwamba chama hicho hakijawasilisha ripoti ya ukaguzi wa mwaka wa kifedha 2013 2014. Jumatatu, msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania alitishia kufuta usajili wa chama hicho kwa maelezo kuwa kimekiuka sheria kwa kushindwa kuwasilisha ripoti hiyo. Zitto Kabwe amesema kuwa chama chake kilimwandikia msajili wa vyama kumweleza kuwa ripoti ya ukaguzi ya mwaka wa fedha 2013 2014 imeambatanishwa katika ripoti ya mwaka wa fedha 2014 2015.
Msajili aliridhika na maelezo yetu ya kwamba tutaunganisha miezi ile miwili ya mwaka wa fedha 2013-14 kuwa kwenye hesabu za jumla za mwaka 2014 2015. Na baada ya hapo tulipeleka hesabu kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na hesabu zetu zilikaguliwa.
Zitto amedai pia kuwa hatua hiyo ya msajili wa vyama inataka kudhulumu wanachama wa ACT Wazalendo na kukandamiza demokrasia, akizitaka jumuiya ya kimataifa kuingilia kati na kusuluhisha swala hili.
Report of the Controller and Auditor General on the financial statements ACT Wazalendo for the year ended 30th June 2015. Julai 2014 mpaka June 2015, inayojumuisha miezi miwili ya Mei 2014 na June 2014. Na hesabu hii, taarifa hii ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali tuliiwasilisha kwa msajili wa vyama kwa mujibu wa taratibu zinavyotaka.
Hivi karibuni chama cha ACT Wazalendo kilipata ongezeko kubwa la wanachama wapya wakiongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad baada ya kukihama chama hicho cha ACT Wazalendo kundadi cha CUF. Na tuelekee sasa nchini Mali ambapo rais wa Mali Ibrahim Boubacar Keita ameapa kuimarisha usalama wakati alipotembelea kijiji kilichoshambuliwa na wanamgambo Walioua zaidi ya watu 160 katika kile kinaaminika kuwa uhasimu wa kikabila. Mashambulizi yalitokea Jumamosi katika kijiji cha Ogossagou karibu na mji wa Mopti katikati mwa Mali wanakoishi idadi kubwa ya watu kutoka jamii ya Fulani ambao ni wafugaji. Kundi la wanamgambo kutoka jamii ya Dogon ambao ni wawindaji na wakulima wanashukiwa kuhusika na mashambulizi.
Nous, nous avons le devoir
Tuna jukumu, maafisa wa usalama na jeshi mnisikilize. Tuna jukumu la kuhakikisha kwamba sehemu hii kuanzia sasa haina shida kabisa jinsi ilivyokuwa.
que cette zone.
Jamii za Dogon na Fulani zimekuwa na uhasama wa muda mrefu unaochangiwa na matumizi ya ardhi. Televisheni ya taifa ya Mali ORTM inaripoti kwamba watu 136 wameuawa kufuatia mashambulizi hayo na kwamba nyumba kadhaa zimechomwa moto. Maafisa wanasema idadi ya vifo imefikia watu 160 na huenda ikaongezeka.
Uongozi wa shirika la ndege la Ethiopian unasema unatazamia kutolewa kwa ripoti ya awali ya ndege yake ya Boeing 737-8 Max hapo Machi 10, baadaye wiki hii au wiki ijayo. Afisa mtendaji mkuu wa shirika hilo Tewolde Gebremariam amesema shirika hilo huenda likahudhuria mkutano wa kampuni ya Boeing utakaotoa taarifa hiyo nchini Marekani kuhusu pia marekebisho ya kifaa ambacho ndio kiini cha uchunguzi wa ajali hiyo iliyosababisha kusimamishwa kwa ndege zote za aina hiyo duniani. Kampuni ya Boeing imekuwa katika uchunguzi mkubwa tangu ajali hiyo ambayo ilikuwa ya pili ya ndege ya aina hiyo katika kipindi cha miezi 5. Rais wa China Xi Jinping anakutana na viongozi wa Ufaransa, Ujerumani na Tume ya Umoja wa Ulaya wakati nchi za Ulaya zinatafuta njia ya kuboresha uhusiano na China huku zikiwekea shinikizo kuhusu mwenendo wake wa biashara. Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel na Rais wa Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker wamekwenda Paris kuungana na Xi na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika mazungumzo hayo ya leo Jumanne. Viongozi hao bila shaka wanajitayarisha kwa mkutano mkubwa wa nchi za Ulaya na China. Watu wanne ikiwa ni pamoja na mtoto mmoja wamefariki mapema leo Jumanne baada ya boti ndogo waliokuwa wakisafiria kuzama katika mwambao wa kaskazini magharibi mwa Uturuki. Shughuli za kutafuta na kuokoa wahamiaji hao zilifanikiwa kuokoa watu 11 ambao walikuwa katika boti hiyo. Walinzi wa mpakani na watoa huduma za afya walikimbilia kuwafunika wahamiaji hao kwa mablanketi na kuwabeba kwa magari ya wagonjwa ili kupata huduma za hospitalini. Rais wa zamani wa Brazil Michel Temer amerudi nyumbani kwake Sao Paulo Jumatatu, saa chache baada ya jaji kuamuru atolewe gerezani baada ya kukamatwa kwa madai ya rushwa wiki iliyopita. Hatua hiyo inaashiria mvutano mpya kuhusu kupambana na rushwa katika nchi hiyo. Waendesha mashtaka wa serikali kuu wanamshutumu Temer ambaye alikuwa rais kati ya mwaka 2016 hadi 18 kwa kuongoza genge la uhalifu ambalo lilipokea hadi dola milioni 472 za rushwa na mipango mingine isiyo halali.
Naam, ni mkusanyiko wa habari zingine za dunia ukisomewa na Mwamoyo Hamza. Hii ni Duniani Leo, habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC, Marekani. Vilevile mtazamaji, habari hizi unaweza kuzipokea kwenye www.voaswahili.com na kwenye Facebook VOA Swahili. Tuelekee sasa Venezuela ambapo nchi hiyo inakumbwa tena na tatizo jingine la umeme katika majimbo mengi baada ya kinu chake kikubwa cha kuzalisha umeme cha Guri kuharibiwa tena kwa makusudi. Kufuatana na waziri wa mawasiliano Jorge Rodriguez, hii ni mara ya pili mnamo mwezi huu kwa tukio kama hili kutokea, lakini anasema wataalam wameweza kurekebisha mitambo iliyoharibiwa. Maafisa wanawalaumu wanaharakati wa siasa kali za mrengo wa kulia kwa kufanya ufujaji huo ili kuhujumu kazi za serikali. Na katika tukio jingine, serikali ya Rais Nicolas Maduro anayekumbwa na matatizo imekosolewa vikali na kueleza ni hatua isiyo halali kwa Marekani kuchukua kwa nguvu Baadhi ya afisi zake za ubalozi hapa Washington na kuwakabidhi baadhi ya wawakilishi wa Juan Guaido aliyejitangaza kuwa rais wa muda wa Venezuela. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Brian Padden anaripoti kwamba hatua hiyo ya Marekani kumhalalisha Guaido na kuitenga zaidi serikali ya Maduro imeshawahi kutokea kisheria na hivi sasa kuweza kuupatia upinzani wa Venezuela mamlaka ya kuomba msaada wa kiuchumi au hata uingiliaji kati wa kijeshi. Patrick Nduwimana anaripoti zaidi.
Wawakilishi wa serikali ya upinzani wa Venezuela inayoongozwa na Juan Guaido hawakupata usumbufu wote walipochukua majengo mawili hivi karibuni yaliyoko hapa Washington yanayomilikiwa na Wizara ya Ulinzi ya Venezuela pamoja na jengo la ubalozi mdogo wa Venezuela lililopo mjini New York.
En este edificio, y así lo denunciamos el día de hoy, estaba siendo habitado, ocupado de manera ilegal.
Jengo hili linakaliwa kimabavu na maafisa kutoka kwa utawala wa Nicolas Maduro.
Rais Nicolas Maduro aliwaita maafisa 55 waliokuwa wanafanya kazi kwenye ubalozi wa Venezuela nchini Marekani, lakini 12 miongoni mwao waligoma kuondoka na wakaungana na kiongozi wa upinzani Juan Guaido. Marekani iliondoa wanadiplomasia wake mjini Caracas ili kuepuka ulipizaji kisasi dhidi ya afisa wa Marekani, lakini hivi karibuni polisi wa usalama walimkamata mkuu wa wafanyakazi kwenye afisi ya Guaido, Roberto Marrero. Wizara ya mambo ya nje ya Venezuela ililaani uvamizi wa majengo yake nchini Marekani na kusema ni ukiukaji wa sheria za kimataifa. Serikali ya Guaido ilitambuliwa rasmi na Marekani na mataifa mengine ya Magharibi. Ikumbukwe pia kwamba mwaka 2011 rais wa zamani wa Marekani Barack Obama alikabidhi mali za ubalozi wa Libya nchini Marekani kwa utawala wa mpito wa Libya katika harakati za kuondoa utawala wa Muammar Gaddafi. Ubalozi wa Venezuela nchini Marekani bado haujachukuliwa na upinzani. Shughuli hiyo imecheleweshwa kwa sababu Marekani inatizama namna ya kusuluhisha tatizo hilo kwa njia ya kisheria kwa kuishirikisha nchi nyingine ambayo itaingia kwenye mazungumzo kwa niaba ya serikali ya Maduro.
In all likelihood, there is a protecting
Katika hali kama hii, kuna nchi nyingine yenye nguvu inayokuja kama mtetezi. Inamaanisha kwamba ni nchi iliyoaminiwa na Venezuela. Huenda Marekani ikajadiliana na nchi hiyo ili kurahihisha shughuli ya kukabidhi ubalozi wa Venezuela kwa wapinzani.
Iwapo ofisi ya ubalozi wa Venezuela itadhibitiwa na upinzani, basi upinzani utakuwa umepata nguvu ya kuruhusu shehena za misaada ya kibinadamu iliyozuiliwa na majeshi ya usalama ya Maduro kuingia nchini au hata kuomba uingiliaji kati wa kijeshi kumwondoa mamlakani Maduro.
Another very controversial possibility, but is a
Kuna uwezekano Marekani au serikali nyingine kuona kama serikali ya Guaido itaidhinisha uingiliaji kati wa kijeshi na kusema tunataka Marekani ije Venezuela na kutusaidia kuweka sawa udhibiti wa serikali yetu, ambayo kwa hakika kisheria wataweza kufanya hivyo.
Ingawaje Maduro atasalia madarakani mjini Caracas, upinzani hivi sasa utazungumza kwa niaba ya Venezuela nchini Marekani na huenda upinzani ukaiwakilisha Venezuela kwenye Umoja wa Mataifa na kwenye vikao vingine vya kimataifa.
Hii ni Sauti ya Amerika VOA. Jeshi la Israel limeshambulia kundi la Hamas kwa makombora katika ukanda wa Gaza saa chache baada ya shambulizi la roketi kutoka kwa Palestina kugonga nyumba na kujeruhi Waisraeli 7. Walioshuhudia na maafisa wa usalama katika ukanda wa Gaza wameliambia shirika la habari la AFP kwamba mashambulizi mawili yametekelezwa dhidi ya kambi ya kundi la Hamas magharibi mwa ukanda wa Gaza. Taarifa zaidi kuhusu mashambulizi hayo hazijatolewa. Katika taarifa, jeshi la Israeli limesema kwamba limeanza kushambulia malengo ya kigaidi ya Hamas kote katika ukanda wa Gaza. Mashambulizi yalianza wakati waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikuwa akikutana na rais wa Marekani Donald Trump hapa Washington. Netanyahu aliapa kujibu kwa nguvu zote shambulizi dhidi ya Israeli lililogonga nyumba katika mji wa Tel Aviv iliyoharibiwa na Waisraeli 7 kujeruhiwa. Mashambulizi hayo yanajiri wakati Israel inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu Aprili 9. Israel inalaumu kundi la Hamas, lakini kundi la Hamas linakana kuhusika na shambulizi hilo. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Nachukua mapumziko ya muda mfupi, tunarudi baada ya matangazo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Mali Ibrahim Keita aapa kukabiliana na wanamgambo kufuatia vifo vya zaidi ya watu 160 katika mashambulizi ya kikabila. Shirika la ndege la Ethiopian latarajia kutoa ripoti ya awali kuhusu ajali ya Boeing 737 Max 8 hivi karibuni. Naam, unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika ikiwatangazia kutoka Washington DC. Turejee Tanzania ambapo mvua za masika zilizopaswa kuanza katikati ya mwezi wa tatu katika maeneo yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka nchini Tanzania zitachelewa hadi kufikia mwanzoni mwa mwezi wa nne, huku zikitarajiwa kunyesha kwa kiwango cha chini ya wastani. Hata hivyo, jiji la Dar es Salaam hukumbwa na matatizo pindi mvua nyingi zinaponyesha, huku miundombinu ikikatizika sana. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Dar es Salaam.
Ni kipindi ambacho kwa kawaida mvua za masika zingepaswa kuwa zinanyesha katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Lakini kwa sasa huenda hali hiyo isishuhudiwe hadi mwanzoni mwa mwezi ujao kwa baadhi ya maeneo, endapo mifumo ya hewa haitaimarika na kusababisha mvua. Meneja wa utabiri katika Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, Samuel Mbuya, anasema maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka ndiyo yatakayoathirika zaidi.
Mvua za masika zimeendelea kuathiriwa kwa kiwango kikubwa na uwepo wa migandamizo midogo ya hewa katika eneo la Bahari ya Hindi na mlolongo wa vimbunga ambavyo vimeendelea kujitokeza katika eneo hili la kusini magharibi mwa Bahari ya Hindi. Na utakumbuka kwamba kimbunga Idai ndio ambacho kimeleta madhara makubwa sana katika mwenendo wa mvua za masika katika maeneo mengi ya nchi yetu, hususan ya maeneo ya kaskazini mwa Tanzania, tukianzia na mikoa ile ya Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, pamoja na maeneo ya mikoa ya Manyara na Kilimanjaro. Haya yameathirika sana, lakini hata hivyo maeneo ya mkoa wa Dodoma nayo kwa sehemu kubwa yamepata upungufu mkubwa wa mvua.
Aidha, maeneo ya kanda ya Ziwa, mikoa kama ya Mwanza, Mara na Kagera yataendelea kupata mvua za wastani.
Maeneo ambayo tunaona kwamba hayatakuwa yameathirika sana ni maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na maeneo ya mkoa wa Arusha. Haya tunatarajia kwamba mvua zinaweza zikanyesha kwa kiwango cha kuridhisha katika maeneo hayo katika kipindi hiki ambacho mvua za masika zitakuwa zikiendelea.
Hata hivyo, Sauti ya Amerika imetembea katika baadhi ya maeneo hususan jijini Dar es Salaam ambayo wakati wa mvua kubwa hukumbwa na tatizo la kujaa maji. Eneo hili ni bonde la Mkwajuni, moja ya maeneo korofi pindi mvua kubwa zinaponyesha. Wakazi wa maeneo haya wanasema endapo jitihada zaidi za kusafisha eneo hili zitafanyika, upo uwezekano wa kuwezesha maji kupita na kuelekea baharini.
Wasafishe huu mfereji kama ilivyokuwa hapo zamani kwenda Selander Bridge kule, ili maji yapate mtiririko mzuri.
Tatizo liko hapa kati hapa, lipo hapa kati kwenye chini kwenye daraja hapa. Yaani hapa kuna uchafu na maana umenasa.
Mamlaka ya hali ya hewa imetoa rai kwa wananchi wote kuzitumia taarifa za utabiri wa hali ya hewa hasa katika kipindi hiki, kwani zitawasaidia kujua nini cha kufanya, ikiwemo tahadhari, hali itakayosaidia kupunguza athari zitokanazo na hali ya hewa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Bila shaka baada ya kipindi kirefu cha kiangazi mvua inatarajiwa, na Idi Uwesu atarejea mahali pale ambapo wananchi wanasema tatizo lipo hapa, ndio huziba mafuriko huja, na kutakaponyesha atakuwa na habari nyingine ya kukueleza. Shukran Uwesu. Ikiwa imepita muda wa zaidi ya wiki moja tangu mtu mmoja mbaguzi alipoua Waislamu 50 wakati wa sala ya Ijumaa nchini New Zealand, baadhi ya waumini wa Kiislamu wamekuwa na wasiwasi haswa wanapokwenda sehemu ya ibada.
Kundi la Muslim Community Patrol and Services jijini New York hapa Marekani linajiweka mstari wa mbele kuwaelimisha majirani wenye wasiwasi na mashambulizi. Idi Ligongo anasoma ripoti ya Ramos Taylor.
We'll keep our windows down. We'll observe everything. We'll listen to sounds.
Nazrul Islam ni imamu na maalimu wa madrasa. Siku chache zijazo atakuwa akifanya doria katika mitaa ya New York akiwa hana silaha. Atakuwa kwenye gari lililoandikwa Assalamu alaikum, ikiwa na maana amani iwe nanyi.
Say if someone just, an immigrant came to this country from Arabic country and they might be in trouble or they need help and they see Assalamu alaikum, they probably don't know how to read English, but they see Assalamu alaikum in Arabic, they'll definitely know this is, there are Muslim people in that car, so they can come and they can ask us if they need anything.
Tuseme kama mhamiaji akija hapa nchini kutoka mataifa yanayozungumza Kiarabu na anakabiliwa na matatizo ama wanahitaji kusaidiwa na wanaona assalam alaikum, wengine hawajui Kiingereza, lakini wakiona neno hili la Kiarabu watajua Waislamu wapo kwenye gari hilo. Wanaweza kuja na kuuliza kama wanataka chochote.
Shambulizi la zaidi ya wiki moja iliyopita nchini New Zealand ni shambulizi la karibu la chuki dhidi ya Waislamu na wahamiaji duniani kote. Kundi jipya la Muslim Community Patrol and Services likiwa na nia ya kutoa msaada na kuzuia uhalifu limekuwa ni chanzo cha kusaidia wakazi kukabiliana na matatizo yao binafsi. Zaidi ya watu 50 wanajitolea na wanatumika kama daraja kwa vizuizi kadhaa vya lugha. Pia wamepewa mafunzo ya awali ya usalama, huduma ya kwanza, kutoa ushauri na nasaha kwa afya ya akili. Kundi hilo si la kwanza. Katika eneo la Brooklyn kuna kundi la ulinzi la watu wa Asia.
I always thought, like, why don't Muslims have that? Everyone should have this.
Mara zote nafikiri, kwa nini Waislamu wasiwe na kundi kama hilo?
Like, this is amazing, right? It's a common ground between cultures, right?
Kila mtu anapaswa kuwa nalo. Ni jambo zuri, si ndio? Ni jambo la kawaida kwa tamaduni.
It's a common ground between cultures.
Wanaojitolea katika kundi la Waasia la Brooklyn Asian Civilian Observation Patrol pia wanatembea na gari la ulinzi linalofanana na la polisi. Kizuizi cha lugha na kuongezeka kwa uhalifu vimechangia kundi hilo kuanzishwa.
Kiuhalisia ni vigumu kumaliza ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo lazima ziwepo taasisi zinazotuwakilisha.
Mwanzilishi wa kundi Lpui Liu alihamia kutokea China mwaka 1990.
Toka tulipoanzisha taasisi yetu miaka 5 iliyopita, tumeona maboresho mengi baina ya polisi na wanajumuiya, hasa waathirika wa uhalifu. Tunawezesha wahamiaji kujieleza bila ya hofu ama wasiwasi, na wana usalama, wana imani na kile tunachokifanya.
Mahwish Fatma aliyekulia Brooklyn anatarajia jumuiya yake inawaona wale wanaojitolea kama kaka na dada zao.
Every community.
Kila jumuiya inahitaji chombo cha kulinda jumuiya.
Jumuiya ya ulinzi kwa Waislamu inaelezea kwamba inatarajia kusambaza huduma zake katika jiji lote la New York. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Mtazamaji, je, umewahi kutibiwa ugonjwa ambao hauna? Yaani unapewa dawa, unadungwa sindano lakini haugui? Basi ni swali gumu au la kushtua, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa hali ya Eliud Chichi ambaye aligunduliwa kuugua ugonjwa wa kifua kikuu baada ya ugonjwa huo kuathiri vibaya kwa kuwa alikuwa akipokea matibabu ambayo sio. Safari yake katika kukabili kifua kikuu iliishia katika kutumia kifaa cha kupata hewa zaidi baada ya ugonjwa kuathiri mapafu yake, anavyoripoti Hubbah Abdi kutoka Nairobi.
Baada ya kugunduliwa anaugua ugonjwa wa kifua kikuu, Eliud Chichi hakujua nini cha kutarajia.
Culture hii ilipokuja sasa, daktari ndo alinishtua Mosi, akaniambia sina good news. Alikuwa ametoka Nairobi, eti tuko na bad news hapa. Nikamuuliza bad news ni nini? Bad news ni huku kuna TB ambayo haitibiki na hatuna ya matibabu Kenya.
Amekuwa akiugua ugonjwa wa kifua kikuu kwa zaidi ya miaka 20. Ni maradhi yaliyomweka katika njia panda, asijue nani ana tiba sahihi ya ugonjwa huu, kuanzia hospitali za umma hadi za kibinafsi.
So mimi nimekuwa mtu wa sindano miezi 2 dawa, sindano miezi 2 dawa, mpaka 2005 ndo results zilirudi sasa hizo za nini za culture. Zipokuja zikaonyesha niko resistant kwa dawa tatu za TB.
Eliud anasema kulingana na daktari wake ilikuwa vigumu kupigana na bakteria za kifua kikuu ambayo ilikuwa imeathiri sehemu zingine za mwili kutokana na kutumia madawa mengi ambayo yalikuwa hayatibu ugonjwa huo.
Wakati rifampicin haifanyi kazi, hiyo ni resistance. Sasa ndio nika realize huyu daktari alinimess pale juu alikuwa anatumia dawa za TB vibaya.
Chichi alimweka Maulana mbele. Baada ya miezi kadhaa tiba ilipatikana, ila njia kufikia tiba hiyo ikawa ni safari sawia na kukwea mlima usiokuwa na mwisho, kwani ili kupokea dawa za kifua kikuu Chichi alihitajika kuwa na kiasi kikubwa cha fedha.
Wewe waumu ataka matibabu, nishaambiwa sasa nitoe bank statement ambayo inaonyesha niko na 100,500 kwa account. Tazitoa pesa hiyo hiyo time yote mimi na fight nang'ang'ana na ni pesa zinaenda.
Joanna Dhiambu anaugua ugonjwa wa kifua kikuu japo yuko kwenye matibabu. Anasema katika karne hii Mkenya yeyote hafai kufariki kwa kushindwa kugharamia dawa.
Serikali imetusaidia sana sababu it's free. Ingekuwa inalipishwa, I think watu wengi sana wangekufa.
Afisa wa shirika la Amref Margaret Muigai anasema unyanyapaa dhidi ya watu wanaougua kifua kikuu umewafanya wengi kujificha kutokana na fikra ya wengi kuwa mtu anapougua kifua kikuu basi mgonjwa huo pia ana virusi vya HIV.
Ukiangalia sababu mingi za watu kutojitokeza kupimwa TB ni ile woga wa nikipimwa TB inaonekana nitakuwa na HIV. Na of course iko na ile unyanyapaa, ile stigma associated na hiyo.
Wizara ya Afya imesema kupitia taarifa kuwa ugonjwa wa kifua kikuu ni miongoni mwa magonjwa matano ambayo yanasababisha vifo na watu 96,000 wanaripotiwa kuugua ugonjwa huo, huku watu wakihimizwa kupimwa ili kujua hali yao mapema na kuwa dawa hizo ni bure bilashi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Taarifa kidogo ya kuogofya kwamba unatibiwa ndio, lakini unachotibiwa kwa kweli hakisikii dawa. Dawa unameza, unadungwa sindano, hamna afueni, hela unatumia. Taarifa yake Hubbah Abdi kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu. Kwingineko naarifiwa kwamba unapokuwa na kifua kikuu unatibiwa kwa lazima, na ukipatikana kwamba unahepa dawa pia ni makosa ya uhaini, unawekwa ndani na unatibiwa, unadungwa dawa hadi utakapomaliza uwe pona kabisa. Nakomea hapo kwa leo, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Kenneth Bwire na kutakia usiku mtulivu.